Ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Akhil karim, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia swala na salam kipenzi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, awali yote na kukaribisha ndugu yangu popote ulipo unaponifuatilia, karibu sana katika kikao chetu hiki ambacho tunakitumia kupeana mafunzo mbalimbali yanayohusiana na maisha yetu ya kila siku, bali mafunzo ambayo kila binadamu anayahitajia. Ama leo tutazungumzia adabu tatu za mazungumzo. Lilkalami fil islami adabun kathira, katika maneno au mazungumzo kwenye Uislamu yana adabu zake. Minha, miongoni mwazo ni tatu ambazo leo nimekuandalia ndugu yangu. Adabu ya kwanza kabisa ni hirsul muslimi ala an yatakallama bima fihi nafa, ni pupa ya Muislamu au pupa ya binadamu yoyote yule, ala an yatakallama bima fihi nafa, awe na pupa juu ya kuzungumza yale ambayo yana manufaa. Wa an yamsaka anil kalami almuharrami fi ayi hali min alahwal, na mtu ajizuie kuzungumza maneno ambayo ni ya haramu, maneno ambayo hayampendezi Allah subhanahu wa ta'ala katika hali yoyote ile. Kwa sababu gani? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ametueleza katika Qur'ani alipokuwa anataja sifa za waumini. Ndugu yangu, jiangalie kama kwenye sifa hii na wewe umo. Mwenyezi Mungu akasema, walladhina hum anil laghwi mu'ridhun, na wale ambao kwenye laghwi, maneno ambayo ni ya michezo michezo, maneno ambayo ni ya upuzi, maneno ambayo yani majambo yoyote ambayo ni ya laghwi, mu'ridhun, wanakuwa ni wenye kujitenga nayo. Hii ni katika sifa ya waumini. Allahu huwa alkalamu albatil, na laghwi ni maneno ambayo ni ya batil, maneno ambayo siyo ya sawasawa. Kalghiba, kama vile usengenyaji, wanamima, na kufitinisha, watani fi a'radhi nnasi, na kushusha watu heshima zao, yani kuwasema watu vibaya katika heshima zao, kuwasengenya watu katika heshima zao, wa nahwi dhalika, na mengineyo yanayofanana na haya. Hii ni adabu ya kwanza. Tujiepushe na maneno ambayo ni ya kipuzi, maneno ya laghwi, lakini tuwe na pupa kuongea yale yenye manufaa. Kwa hiyo ndugu yangu mzungumzaji, lichunge hili na ulichukue uende ukawanufaishe na wengine. Adabu ya pili, ndugu yangu Muislam, na wewe unayenifuatilia, adamul ikthari min alkalami almubah, usiwe ama tusiwe ni wenye kukithirisha maneno, hata kama maneno hayo si dhambi kuyazungumza, tusikithirishe. Liannahu qad yajurru ila almuharrami au almakruhi, kwa sababu ukikithirisha sana kuzungumza itakupelekea wewe ima kuingia katika maneno ambayo ni ya haramu au katika maneno ambayo ni ya kukirihisha, maneno ambayo ni ya makuruhu. Na haya ametueleza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pale alipotuambia, la tukthiru lkalama bighairi dhikrillah, msikithirishe sana kuzungumza tofauti na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kwenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala ndio tunatakiwa tuzungumze ama tukithirishe kumtaja Allah. Kwa maana kwenye adhkari tukithirishe adhkari, kwenye kupeana mafundisho ya Allah tupeane kwa wingi. Watu wanaotoa mawaidha watoe kwa wingi, na kwenye kufanya adhkari, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah allahu akbar la haula wala quwwata illa billah, katika zile adhkari ambazo zimethibiti kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wakithirishe, lakini tupunguze kuongea, kwa maana ya kwamba tujiegemeze kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inna, Mtume anatuambia fa inna kathratal kalami, kwa sababu kukithirisha sana kuongea, bighairi dhikri llahi ta'ala, tofauti na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, qaswatu lilqalbi, kunapelekea kuwa na ugumu wa moyo. Qaswatu lilqalbi, kunapelekea mtu kuwa na ugumu wa moyo kwa sababu ya kukithirisha sana kuongea. Mtume akatuambia ukishakuwa na ugumu wa moyo itakuwaje? Wa anna ab'ada nnasi min Allahi, hasara hii ya kuongea sana. Wa anna ab'ada nnas, na hakika watu waliokuwa mbali zaidi na min Allah, zaidi kwa Allah, waliokuwa mbali zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala, alqalbul qasi, ni watu wenye nyoyo ngumu. Allahu musta'an. Waqala Umar radhiallahu anhu, na akasema Umar radhi za Allah ziwe juu yake, man kathura kalamuhu, yoyote atakayekithirisha mazungumzo yake, kathura saqatuhu, huyo atakuwa amekithirisha kukosea. Wa man kathura saqatuhu kathura dhunubuhu, na yoyote atakayekithirisha kukosea atakuwa amekithirisha pia vile vile kupatwa na madhambi. Wa man kathura dhunubahu, na mwenye kukithirisha madhambi yake, fannaru aula bihi, basi mtu huyu moto kwake utakuwa ni aula. Allahu musta'an. Allah tuepushe na sifa kama hizi. Ndugu Muislamu na unayenifuatilia, adabu ya tatu ambayo ni tunatakiwa kuichunga na kuizingatia, wujubul kalami inda alhaja ilaihi, wajibu ama ulazima wa kuzungumza pale ambapo itahitajika kufanya hivyo. Wa khasatun libayani alhaqi, haswa au zaidi na zaidi ni pale tunapotakiwa kuibainisha haki. Wal amru bil ma'rufi, na kuamrisha mambo mema. Wanahyu anil munkari, na kukataza mambo maovu. Hili ndio ambalo tunatakiwa kukithirisha sana kuliongea na uwajibu wa kulizungumza, kuwafahamisha watu mambo ya kheri, kadhalika kuwakataza mambo mabaya. Wayu'tabaru dhalika, na jambo hili linazingatiwa min ashrafil khisal, kwamba ni katika mambo mema zaidi. Watarkuhu ma'siya wa ithmun, kuliacha hili jambo la kuamrisha mema na kukataza mambo maovu ni katika madhambi makubwa, na watu wanakuwa ni wenye kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Lianna sakita anil haqqi shaytanu akhras. Allahu musta'an. Sifa mbaya sana hii. Anatuambia mwanazuoni hapa kwamba kwa hakika kunyamazia jambo ambalo ni la haki ni sawasawa na kwamba wewe ni shaitani bubu. Allah tuepushe na sifa kama hii. Kwa hiyo ni jukumu la wenye kujua na ni jukumu la wale ambao wana sifa hizo za kuongelea mambo ya dini, pale wanapoiona haki waibainishe. Kwa nini? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yote haya tuliyoyazungumza tunayafungamanisha na kauli ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, yoyote yule ambaye amemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na siku ya mwisho, falyaqul khairan, basi na aseme maneno ya kheri, aseme maneno ya sawasawa, au liyasmut, kama hana maneno ya sawasawa na anyamaze. Kwa nini anyamaze? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia inna sam'a, hakika ya masikio, walbasara, na macho, walfuada, na nyoyo ama vifua, kullu ulaika kana anhu mas'ula, hakika ya masikio macho na vifua, vyote hivyo au hivyo vyote kwa Allah subhanahu wa ta'ala vitaenda vitaulizwa. Ndugu yangu Muislamu, tumcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Siku ya Kiyama mdomo utafungwa, viungo vingine vyote vitatamkishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Masikio yatatamkishwa, macho yatatamkishwa, ngozi ambayo iko katika miili yetu itaenda itatamkishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na ulimi muda huo utakuwa umefungwa ili usiweze wewe kutoka katika yale maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu, hizi ni katika adabu tatu ambazo tunatakiwa tuzichunge nazo. Kwa kifupi ni kuwa na pupa kuzungumza maneno yenye manufaa zaidi na kujiepusha na yale ambayo ni maneno ambayo ni ya haramu. Hiyo faida ya kwanza na adabu ya kwanza. Adabu ya pili ni kujiepusha kuzungumza sana, kujiepusha kuzungumza sana. Adabu ya tatu ni ulazima wa kuongea katika maneno ambayo ni ya haki na haswa pale inapohitajika, haswa pale inapohitajika. Ndugu yangu Muislamu, natumai utakuwa ni mwenye kupata faida. Usiache kufuatilia durusu zetu zinazofuata. Wabillahi tawfiqi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.